Na mchana walikuwa na mapumziko. Hivi asubuhi hii tayari wapo kambini na wanaendelea na session ya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi inayofuata. Kwa hiyo so far kila kitu kinakwenda vizuri na vijana wana morali, wako motivated, well motivated, hakuna kilichobadilika. Tumepoteza mashindano, tumerudi kujipanga na yale ambayo yako mbele yetu. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwalimu anaangalia namna gani sasa ya kupanga kikosi na namna gani atawarejesha wachezaji katika hali ya kawaida, kwa sababu najua tena mmeshatolewa kwenye mashindano makubwa, mnakuja kujipanga, lakini tuna mechi kubwa mbele yetu, na nilikuwa nikizungumza na wachezaji ya focus yao kubwa sasa hivi ni kuelekea kwenye mechi ya mbele yetu hapo, na kumbuka mechi iliyopo mbele yetu tutakuwa na nyongeza ya wachezaji wa ziada. Shaban Juma atakuwa amerudi, atakuwepo Khalid Aucho atakuwepo, lakini pia Fiston Mayele atakuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na chaguo pana zaidi kwenye nafasi mbalimbali ambazo amekuwa nazo.
Kwa hiyo wananchi sasa wachekelee, wafurahie kuwaona kina Shabani Juma, Fiston Mayele pamoja na Aucho katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii.
Ya, wote watakuwepo, wote watakuwepo, na hivi ninavyozungumza na wewe leo tayari mwalimu amekwisha panga namna ya kuanza wale ambao hawakucheza katika mechi hizi mbili, namna ya kuwapanga.